Nalotaka kulizungumza hasa kwa wakurugenzi wote wa mabonde ya maji nchini. Lazima hii kazi tukisema tuifanye wenyewe peke yetu hatutoweza. Lazima tushirikishe viongozi, lakini hizi jumuiya lazima zifanye kazi. Lazima mziwezeshe zifanye kazi. Zisipowezeshwa na kufanya kazi zitakuwa jumuiya jina tu. Hawa ndio wapo huku chini, lazima wawezeshwe. Huwezi ukasema utafanya kazi kote haya maeneo. Hawa ndio wapo na mna mfumo mzuri sana, lakini hazifanyi kazi. Uwezeshaji wake bado. Lazima mziwezeshe zifanye kazi na zitoe taarifa, na hiyo swala la utoaji wa elimu. Hoja ya msingi inakuja kama anafahamu kwamba vyanzo vya maji vinahitajika kulindwa. Inakuwaje mtu anakuja anafanya shughuli za kibinadamu kwenye chanzo hicho hicho cha maji ili hali jumuiya ipo? Jumuiya za watumiaji maji zipewe nguvu na ziwezeshwe ziweze kutimiza majukumu yake, kwa sababu hizi jumuiya, ndio maana ninapozungumza chanzo cha maji kipo kwenye jamii, aidha kwenye kitongoji, kwenye kijiji, kipo kwenye wilaya hadi mkoa. Zitambuliwe na mamlaka. Zikishatambuliwa na mamlaka, manake zitapewa nguvu kwamba zina jukumu la kufanya hili. Hata leo akienda kwa mtu anafahamika kwamba huyu jukumu lake 1, 2, 3. Kwa hiyo hizi ziwezeshwe, zipewe nguvu za kuweza kuhakikisha zinafanya hiyo kazi ya utoaji wa elimu. Pamoja na utoaji nguvu hiyo, lakini na nyinyi msilete taharuki kwa wananchi, msilete migogoro. Toeni elimu. Mkishatoa elimu, watu watakuwa aware juu ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji. Inakuwaje mtu anapanda, labda tuseme unakuta mtu anapanda miti si rafiki, au ameamua kulima kilimo kabisa kwenye chanzo cha maji mpaka mazao yanakuwa anataka kuvuna, mlikuwa wapi? Hayo ni mambo ambayo lazima tujiulize. Kwa hiyo kubwa ambalo ninalotaka kulisisitiza, jamii ipo siku zote. Ukishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Kwa hiyo wakurugenzi wa rasilimali za maji kwa maana ya mabonde kote nchini, twendeni tukaishirikishe jamii, twendeni tukatoe elimu juu ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji. Vyanzo tulivyokuwa navyo leo havipo, baadhi ya mito imekauka, baadhi ya chemchemu hazipo. Kwa hiyo swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote. Jumuiya zipewe nguvu, jumuiya ziwezeshwe hizi. Leo mna wasaidizi katika kila mabonde, kwa maana ofisi ndogo, zitimize wajibu kama unavyotimiza wewe. Yupo huku Songea hapite. Na msingi wa mkurugenzi wa bonde lazima aanze jambo lake la msingi kwa kuvitambua vyanzo vya maji. Ukivitambua vyanzo vyako vya maji utavijiwekea utaratibu sasa. Kama wewe mwenyewe ni mkurugenzi huvijui vyanzo vyako vya maji, hauwezi ukaweka mkakati. Hapa ni kupongeza sana sana sana. Mpigie makofi mengi sana. Huu ni mfano mzuri, mmeweka mkakati mzuri na inaonyesha, nimeona huko kote mmeweka vigingi kwamba hili eneo halihusiki. Kwa hiyo hata mwananchi akitaka kufanya shughuli anajua hapa na anajua kabisa atakalolifanya hilo ni kosa, na kama ataendelea kufanya na wakati ameona kabisa hapa sisi tumeweka kwamba katazo hapa haliruhusiwi kufanya shughuli, huyo sasa anatujaribu. Simamieni sheria. Sheria ipo wazi kabisa, ila tusimuumize mtu, lakini lazima twende tukatoe elimu kwa wananchi wetu na tuweze kusimamia sheria zetu. Kubwa, kuna hili eneo ambalo mtu ambaye amepanda miti ni wapi?
Sio hapa, ni kwenye chanzo pekee tunaelekea.
Ni kule ambapo tunazungumza.
Ukifika kule kwenye intake unaona.
Basi mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wewe ndio waziri wetu wa maji hapa mkoa huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe ndio waziri wetu wa maji katika wilaya hii. Waheshimiwa wabunge, ni washukuru sana kwa kupitishia mswada ule wa mabadiliko ya sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji. Hawa walikuwa maafisa, leo ni wakurugenzi, mmewapa nguvu. Wapigeni makofi mengi sana waheshimiwa wabunge. Tusende mkawaangusha sasa waheshimiwa wabunge. Twendeni tukasimamie sheria, lakini tusilete taharuki na kuleta migogoro ambayo haina ulazima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze. Nimeona kabisa namna tumezungumza sasa hivi ushakuwa na itikadi ya ulindaji wa utunzaji wa vyanzo.